Ratiba inasemaje?
Ratiba ya vipi?
Hataki kujua mbele yetu nani, sisi tunaangalia ratiba.
Ratiba ya vipi?
Sisi tunaangalia ratiba, tuangalie mechi inayofuata. Tunaangalia ratiba.
Ratiba ya vipi sasa?
Tunaangalia ratiba ya ligi kuu.
Ratiba ya ligi kuu inasema mechi inayofuata Jumatano Simba na Yanga.
Na nani?
Simba na Yanga.
Sisi hatuangalii sura, sisi tunaangalia kucheza mpira.
Sisi tunasema mechi inayofuata ya dabi.
Wewe ndio utajua nani anakuja. Sisi tunaangalia ratiba. Yaani
Kwani ratiba inasemaje?
sisi tunaangalia ratiba. Hatutaki kujua tunakutana na nani mbele. Tumemaliza mechi tukiwa wenyeji nyumbani, tumechukua pointi 3, tunaondoka zetu, Simba mbele kwa mbele.
Tuongelee mchezo wa dabi.
Simba tuna dabi, sisi tuna michezo ya ligi kuu.
Haya, tuongelee mchezo unaofuata dhidi ya Yanga.
Sikiliza, timu bora Tanzania mpaka sasa hivi ni Simba Sports Club.
Nasema tuongelee mchezo.
Sikilize.
Sawa, tuongelee mchezo.
Nisikilize. Timu bora mpaka sasa hivi ni Simba Sports Club. Simba ndio timu bora, na naomba uongozi wa Simba, tunataka tutangazie leo. Sisi tunamtaka Yanga. Yanga hana uwezo wa kumzuia Simba asichukue ubingwa. Yaani Tanzania hakuna timu yenye uwezo wa kumzuia Simba asichukue ubingwa wa Tanzania. Tunataka tuchukue ubingwa kishujaa. Tunachukua ubingwa kishujaa, baki na aibu yao wao. Wao ndio utajua. Tunataka baki na aibu yao wao, sio sisi.
Eh bana, sawa, tuambie sasa kuelekea sawa mchezo huo wa dabi. Wewe unaonaje?
Simba ndio bingwa wa Tanzania. Hakuna timu ya kumzuia Simba kuchukua ubingwa.
Sawa.
Timu gani itaweza kumzuia Simba? Timu gani? Sikiliza. Timu yenye jeuri ya kugomea mechi Tanzania ni Simba. Hakuna timu yenye jeuri ya kugomea mechi. Nitaji ngoja, timu gani yenye jeuri ya kugomea mechi?
Kwa hiyo dabi mnacheza.
Nisikilize. Timu yenye jeuri ya kugomea mechi Simba. Nitajie timu gani?
Kwa hiyo mnacheza.
Simba ndio timu kubwa. Tumegoma, tumegoma, tumegoma. Tumegoma tarehe 8. Kama dabi imepangwa tutacheza. Simba si tuligoma kucheza mechi ya tarehe 8. Na tumegoma, mechi ikipangwa tunacheza.
Sawa, ratiba inaonyesha mchezo unaofuata ni wa dabi ya Kariakoo.
Sio dabi.
Nini?
Tunaenda kucheza mchezo wa ligi kuu.
Na nani?
Na huyo anayokuja mbele hataki kumjua, sisi tunaangalia ratiba.
Sio nani sasa?
Hataki kumjua, tunaangalia ratiba. Simba ndio bingwa wa Tanzania. Wao unabisha.
Juzi kuna picha zimekuonyesha na video wewe unalia. Ulikuwa unalia nini?
Nalia kwa maonezi, timu yetu inafanywa maonezi.
Yapi?
Haiwezekani matakwa timu moja yote sikilizwe, sisi hatusikilizwi. Ila tunachokifanya tunaenda kuwaumbua watu. Yaani tunaenda kuwaumbua watu. Sio matakwa waweke hadi marefa wao na tunawafunga.
Kwamba?
Sio matakwa waweke marefa wao, sisi tunawafunga. Sio matakwa tu, mpaka marefa wapange wao, achezeshe engineer. Achezeshe engineer katikati na tunawafunga. Alafu mashabiki hatuji. Yaani mashabiki hatuendi, inaenda timu wamchezeshe engineer na tunawafunga.
Kwa hiyo Jumatano hamtakuwepo.
Nisikilize. Mashabiki hatuendi, timu inaenda, marefa akae engineer na tunawafunga.
Jumatano utakuwepo.
Nisikilize. Mashabiki hatuendi, timu inaenda, refa awe engineer na tunawafunga.
Kwa hiyo Jumatano utakuwepo kwa Mkapa.
Si hatuendi, ila timu inaenda.
Kwa nini sasa? Ndio nataka hizo sababu.
Yaani watu waonyeshe ujeuri, nguvu ya mpira. Yaani watu waonyeshe nguvu ya mpira. Yaani mashabiki hatuendi, timu inaenda, na refa awe engineer.
Kwa nini mashabiki
Tumeamua. Tumeamua tutaki wala lazima kwenda.
hamtaki kwenda kusupport timu yenu?
Hatutaki kusupport Yanga.
Sababu tunasema hamtaki kwenda kusupport timu yenu.
Hakuna timu yetu sisi tushai support hapa.
Timu si itakuwepo uwanjani? Sawa Mandala. Mimi nataka tuzungumzie kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwamba mpaka sasa mnaonekana mko kimya, lakini kwa nini mashabiki mnasema mnasubiri tamko kutoka kwenye klabu yenu? Tamko lipi?
Narudia. Timu inaenda, mashabiki hatuendi, refa apange wao na tunawafunga.
Tamko ambalo nyinyi mnasema mnalisubiri tamko gani?
Tamko gani sasa? Subiri tamko sisi.
Si mlisema kwamba kwenye peji yenu ipo taarifa ya mwisho ambayo ilikuwa inaonyesha nyinyi mnachosubiri taarifa gani?
Waambie hivyo hivyo, waandae taarifa ya mwisho, majibu tarehe 25.
Ngoja sasa tuambie baada ya mchezo kumalizika.
Waambie hivi, Waangalie taarifa kwa umma ya Simba, majibu tarehe 25.
Mimi nakupa nafasi uongee na mashabiki wa Simba.
Wasubiri majibu tarehe 25. Simba inakuwa mabingwa. Ili uwe bingwa lazima mfunge Yanga. Basi
Kwa hiyo mmekubali kucheza.
sisi tunaenda kwa mabingwa, ili uwe bingwa lazima mfunge Yanga. Yanga si hatumfungi. Yanga tunaenda kumkongota. Kuya Kigoma iko, si ya Kigoma iko. Cha kimfaida. Peleka.
Tayari zamani. Zamani kabisa ishakwisha tayari. Ukipiga hesabu we mwenyewe ushajua. Ya mfungaji bora ndio bado tunaendelea nayo, lakini vita ya goalkeeper bora tayari asubuhi tu. Uhakika ukiwa na timu nzuri, ukiwa na wachezaji wazuri, lazima watakupa kile ambacho wewe unahitaji. Kwa hiyo sio wanatupa tunachohitaji, wanatupa. Ndio maana leo umeona Simba hii imecheza fainali.
Kwa mtazamo wako, ikitokea Simba akashindwa kufua dafu kwenye mechi ya Jumatano, kuna namna mtaidai timu yenu au bado timu inaendelea kujengwa?
Hayo ya Mwenyezi Mungu, sie wenyewe tunajua ili kombe lazima tuchukue. Kwa hiyo inawezekana pia usichukue, kwa sababu Mungu ndo muweza wa kila kitu. Kwa hiyo kama ukuchukua basi, lakini 99% amna wale wote madunduka hawawezi kutufunga. Tunaenda kuwafunga. Ndio maana unamuona akicheza na chawa wake unasema mkali, lakini akicheza na timu nyingine ya nani unauona udhaifu wao. Asante sana.
Sura yake yule kiongozi wao leo, furaha aliyokuwa nayo. Tulicheza sisi na Dodoma tukiwafunga wale, siku tulikwenda Dodoma tumepiga Dodoma, yeye alikuwepo pale uwanjani, Cruiser tunaondoka hiyo kabla mechi haijaisha. Lakini wale kwa vile benyewe kwa benyewe, sawa, shamba la Bwana Eli, nyumba ya Bwana Eli. Na ndio maana wale akikutana na timu zenye ubaya ubwela cha moto wanakuwa wanakiona. Walikutana na timu moja kule mechi ya Isamuyo, walisahau mpaka keki. Mimi ndio nilienda kuichukua keki siku ya tatu.
Fadlu ametupa taswira kwamba dabi ya Kariakoo ipo baadhi ya nyota kwa kalisha benchi leo, maandalizi tunaweza kusema ni kutunza nguvu kuelekea mechi ya dabi. Basi kwa maono yako.
Kwanza mimi nampongeza sana kocha wetu Fadlu David Guardiola Mwembamba Bro, katika makocha ambao walikuja kuitengeneza timu na tulikubaliana kwamba amekuja kuitengeneza timu, kuijenga timu yetu. Yeye ametufanyia surprise wana Simba. Tulikuwa timu nne tunacheza mashindano ya kimataifa. Wengi nafikiri mliziona hizo timu. Zipo timu ambazo kwenye ligi zinajitutumua sana, zinajifanya zinajua, lakini wao ndio walikuwa mapema, waliwahi kurudi nyumbani. Lakini sisi Simba Sports mpaka mechi ya mwisho tulimaliza mashindano tukiwa salama usalimini. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwangu mimi namuomba tu mwekezaji wetu pamoja na viongozi wangu, kama kuna uwezekano wamuongezee mkataba hata miaka 5, kwa sababu kuna kitu nakiona mbele yake cha kutupa sisi faraja wana Simba, na Mungu akijalia mwakani tunacheza shirikisho. Klabu bingwa shirikisho ndo tumemaliza eh? Unaona tena ukifika fainali bwana shirikisho, maana kile kichaka jamaa walichokuwa natamba kidogo fainali shirikisho, kwa hiyo niingia ingia eh? Kwa hiyo kichaka kile kushine kimekuwa kichaka cha matembele. Sasa basi nachomuomba mimi mwekezaji wetu, kama kuna uwezekano Fadlu David Guardiola Mwembamba amuongezee mkataba miaka 5. Ana kitu ambacho nakiona mbele ya safari. Sisi wana Simba tuna enjoy, tunafurahi kama hivi. Bro, kufika fainali ya shirikisho na timu ya kaskazini fainali kwenye uwanja wetu wa nyumbani, kana kwamba tunacheza pungufu. Maanake tumekosa ile fainali unajua tukiwa pungufu, na tulipata goli clear kabisa goli, lakini refari akafatwa vyumbani, watu nafikiri waliona alienda siku kufanywa nini kule, hakuna. Basi yakatokea iliyotokea, lakini nampongeza sana kocha wetu, napongeza sana wachezaji wangu, napongeza mashabiki wenzangu wote wa Simba Sports tulioanza ligi salama mwanzo mpaka mwisho. Kwa kweli kama mimi sina mambo mengi kivile, awali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho alichotupa wana Simba.
Shukrani sana pasi.
Pamoja pamoja kichwa cha nyoka.